Na mtazamaji, leo katika kitengo chetu cha Kamusi Mtaani tutajifunza msamiati wa wafanyakazi. Je, wajua kwamba mtu anayeosha vyoo au kufagia barabarani huitwa topasi au chura?
Mfinyanzi ni mtu ambaye anatengeneza, anafanya pottery, I think anafanya pottery. Anatengeneza, anatumia udongo kutengeneza vitu kama pot, nyungu na vitu vingine.
Neno topasi, kidogo neno hilo topasi nilikuwa nalikumbuka, lakini kidogo nimeweza kulisahau. Topasi, sikumbuki. Hakimu ni mkuu wa kuamua kesi pale kotini, ama anaweza sema kwamba ni yule ambaye anasimamia wakati ambapo labda kuna kesi pale kotini, kwa hivyo anaamua saa.
Kocha, neno kocha sijawahi kulisikia kweli. Sijawahi kusikia neno kocha.
Rubani ni yule ambaye anaendesha ndege ama yule dereva wa ndege hasa.
Neno topasi sifahamu kwa sasa, sifahamu, nimesahau kidogo. Seremala ni fundi wa mbao, hiyo naifahamu.
Topasi au chura. Huyu ni mtu anayesafisha choo. Topasi pia ni mtu ambaye hufagia njia au kukusanya taka. Hakimu. Hakimu huyu ni bingwa anayeamua kesi katika mahakama. Wengine humuita jaji. Unaweza ukasikia mtu akiambiwa kwamba amehukumiwa kifungo cha miaka 5 gerezani. Aliyefanya kazi ya kumhukumu basi ni hakimu. Wanamichezo mpo? Kunaye kocha. Kocha huyu ni mwalimu, wengine watamwita mkufunzi, na ni mkufunzi wa mchezo kama vile soka au voliboli, mchezo wote au hata riadha. Huyu anaitwa kocha. Kunaye seremala. Ninajua kwamba hapo ulipo nyumbani kuna vyombo vingi au vifaa vingi sana tu ambavyo vimeundwa kwa kutumia mbao. Wengine husema ni fanicha, Waswahili wakaziita samani. Kwa hivyo seremala ni nani? Seremala ni mtu ambaye anatengeneza vitu kwa kutumia mbao au miti. Vitu hivi navyo ambavyo vimetengenezwa kwa kutumia mbao au miti huitwa samani au fanicha. Mfinyanzi. Mfinyanzi ni mtu anayetengeneza vyombo kwa kutumia udongo, vyombo kama vile vyungu. Je, umesikia methali inayosema kwamba asiyesikia la mkuu huambiria mtumbwi wa mfinyanzi? Yaani ni methali yenye maana sawa na ile inayosema kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kwa hivyo mfinyanzi ni huyo anayetengeneza vyombo kwa kutumia udongo. Rubani. Rubani huyu ni anayeongoza na kuendesha vyombo vya angani kama vile ndege. Huyo ni rubani. Na hadi kufikia hapo hatuna cha ziada. Hicho ndicho kitengo chetu cha Kamusi Mtaani. Natumai kwamba umejifunza mengi kuhusu wafanyakazi. Hadi wiki ijayo sana wakati kama wa leo. Kwa heri kwa sasa.